Kitengo cha uadilifu katika riadha Brett Clothier ameelezea kuridhishwa kwake na hatua ambayo Kenya imepiga hadi sasa katika vita dhidi ya matumizi ya dawa marufuku humu nchini. Hata hivyo, alitahadharisha kwamba Kenya bado ina safari ndefu kabla ya kujiondoa katika eneo la hatari. Clothier alikuwa akizungumza leo mjini Kaptagat, Elgeyo Marakwet, ambapo alikuwa na kikao na wanariadha wanaofanya mazoezi katika eneo hilo. Mkuu huyo wa AIU ambaye yuko nchini kwa ziara ya wiki moja amekuwa akizuru maeneo mbalimbali ambapo wanariadha wanaofanya mazoezi na pia kukutana na maafisa wa serikali na wadau wa riadha ili kutathmini maendeleo ya Kenya katika vita dhidi ya dawa marufuku za muku. Haya yanajiri huku mashirika ya kupambana na matumizi ya dawa marufuku nchini ADAK na lile la riadha nchini AK yakiweka mikakati yao kabambe ya mwisho mwisho, haswa kuanzisha afisi Eldoret.
Visas, we want to reduce that and give them more time to train in their respective areas as they process their visa, so that we make it more efficient for them to apply for visa if they want to travel.
So it's very important for us to talk to the athletes, explain what we're doing. They're seeing a lot more testing on the ground. They're seeing a lot of new rules and processes relating to how they register for competitions. So it's important to speak to the athletes, hear what they have to say, get their feedback, and let them understand our goals and what we're doing. So I think we're progressing well. We are at the start of the journey though, so there's a lot more work to do.
Naam, hii.